Na upande wa pili labda mwanamke naye vile vile ajisikii kukaa na mwanaume, na mwanaume kutoa talaka hataki.
Vile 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 kama hataki talaka, iko njia mbili, anunue talaka inaitwa khulu,
Hataki.
aende kwa kadhi.
Kadhi anapewa pesa huko, labda makadhi wenyewe siku hizi ndio wale wale wa mikoani huko, kapewa fedha labda kuna au jamaa yake anagoma kumwachisha, afanyaje binti huyu?
Ana mimi naona kama kadhi wanasema kijiji kule haifai, awaje hapo Dar es Salaam, aje kwa kadhi mkuu hapa, atafute haki yake.
Sawa.
Kadhi atamita, atamsikiliza, kama anaona basi tena atavunja yeye, kama hataki kadhi atavunja hata bila yeye. Sheria imempa power hii kadhi.
Okay, hata kama mwanaume haji.
Haji naona atakumtesa mwanamke, sasa jaala kalmuallaqa, ataka kumtesa tu hamachi na nini.
Ndio amemtungika huyu.
Sasa huyo anataka kumtesa mwanamke wa watu, takiwa kadhi avunje, ambe talaka aolewe. Sasa hii sheria inasema naam.
Mwanaume anakwenda mahakamani, nataka mke wangu sijamwacha.
Na wewe mwanaume, mwanamke hakutaki, sulhu imeshindikana, kwani ung'ang'anie Sheikh?
Ndio.
Atakuja kesho atakuua mmoja kama mwake sumu ameua. Unang'ang'ania sasa, ni wewe utakumtesa na yeye hakutaki. Kama sulhu wazee umeshindikana, basi Sheikh mache, kwani unamsumbua binti ya watu? Sio Qur'an inasema fa imsaku ma'ruf au tasrihun bi ihsan.
Sana.
Yani kama mwanamke humtaki na yeye hakutaki, mwachane. Lakini mimi nakusudia chuki yenyewe sio kubwa sana, nia tu huna, lakini amezaa watoto, mwanamke uko naye miaka nyingi, yani muhurumie tu, mimi nakusudia. Lakini kama ni basi tena hakuna, yani mambo yamefika ni sehemu mbaya, mwanamke hawezi kuishi mwanaume, mwanamke hataki mwanamke kabisa, usimtese binti ya watu.